Kwa majina naitwa Abdul Karim Rajab aka Director Milo. Kwa TikTok natumia Milo TZ. Pia vile vile ni msanii ambaye napenda kujiongeza katika sanaa zangu. Sema kwetu sisi Zanzibar sanaa inalipa, lakini ulipaji wake lazima tujiongeze, kutokana na kuwa walotoka wengi wao wamejiongeza, kama Mpemba Comedy, Jumutrasi, wote wamejiongeza. Pia vile vile tunazo changamoto tunazopitia sana, kwa kuwa tupo chini, wakubwa waliopo juu yetu hawapendi kutusapoti katika sanaa yetu ya, na kama like wangependa kutusapoti katika sanaa yetu, basi na sisi tungefikia ambapo wanafikia walipo wao. Sema tunashukuru Mwenyezi Mungu kana kwamba leo tupo na tumejiendeleza na tunazidi kujiendeleza na tutaendelea kujiendeleza tena mpaka pale tutakapofikia malengo. Ninachokiona mimi ni kuwa bado kwetu sisi sanaa bado haijawa kubwa kutokana na kwa shabiki zetu bado ni wa small, ni wa chini bado ya, kwa sababu kama ingelikuwa light wangelikuwa ni wasanii wakubwa na wakubwa, ingelikuwa sasa hivi tayari. Lakini sasa sisi wasanii wakubwa tunapowaomba content na wao wanatukataa kutokana na kuwa wanatuangalia tulipo, wanatuona bado tupo chini, hawapendi kutusapoti. Sema inshallah kwa changamoto hizo, hata wao walianza huku chini na sasa hivi wapo juu. Walikuwepo akina Balehe walianza chini na sasa hivi wanamiliki lebo zao ya jina kwa sasa hivi inabidi kwanza mkae soon, muweze kusubscribe YouTube yetu channel, muweze kutufollow kwenye TikTok yetu ya, kwa sababu kuna tarehe ambayo tutaitaja soon, ambayo ni tarehe tutakayoachia movie mzima ile pale. Kwa ile pale ilikuwa ni kama clip tu ya, kuna kitu kinakuja tunakiandaa bado, lakini kinakuja ni kitu ambacho endelevu. Tu subscribe jamani, tu follow jamani, tuweze kukiona hicho kitu. Je, ni kitu gani ambacho Bilali Black ametuandalia? Ni kitu gani ambacho sanaa inaandaaje Zanzibar? Kwa sababu tunakuja na miondoko tofauti na ya mwanzo.
Kwa jina naitwa Hamis Ahmad Rajab almaarufu Hamis Kiburi. Jina la TikTok natumia kama Mkokotoni tu, na jina la sanaa la kwenye YouTube River Film ni jina la Bilali Black, mtu mweusi mbadi huyo. Changamoto za sanaa Zanzibar zipo na zipo nyingi tu. Mimi naamini ugumu hamna, ugumu hamna kwa sababu mitandao ipo wazi na kile kitu tulichokitoa, mimi naamini kwamba bado tupo chini, lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu jitihada zetu zitatupeleka juu. Kile kitu ni kizuri na kimefundisha kabisa kama sisi wanaume tuache uvivu, sisi wanaume tuache kushauriana upumbavu kwenye ndoa zetu, tunatakikana tupige kazi. Lakini mimi naamini Zanzibar ipo nyuma, lakini mitandao imetufungua. Tutaenda kama walivyotoka wenzetu, tutaenda hatua baada ya hatua, tutafika. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu na juhudi zetu na changamoto zote inshallah tutazivuka.